Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwa uwepo wa mapokezi makubwa ya muda mfupi kwa kile ambacho nimekiposti mtandaoni, na nawashukuru wanahabari wote kwa tamaa ya matumaini juu yangu, nguvu na upendo kwa namna kubwa sana kwangu kuweza kuja kushiriki kwenye jambo langu. Nafikiri kwa namna moja au nyingine hili linaweza likafika kwenye jamii kwa ukubwa kama ambavyo ilikuwa ni target. Niwashukuru watu wangu wa maana kabisa wanaonifanya kuwa mtu wa maana kabisa. Kama mlivyoniona nimeingia hapa nimekula dundo kwenye professional level, huwezi kunifananisha na mpiganaji wa aina yoyote, sio Tanzania wala nje ya Tanzania. Nakiri hilo, utakiri kwenye kamera au utakiri ukiwa chooni mwenyewe unaoga. Nimshukuru sana kakaangu Robi One kwa kuwa miongoni mwa watu wangu wa nguvu, kwa namna moja au nyingine kushiriki kulifanikisha hili swala. Nimewaita hapa nacho cha kusema na nyinyi. Na pambano tarehe 31 ya mwezi huu ambalo dhamira yake ni kutetea ubingwa wangu wa WBO Africa, shirikisho la World Boxing Organization, ambayo ilikuwa ni ndoto yangu ya miaka mingi sana, na Mwenyezi Mungu amenifanya niishi katika hiyo ndoto sasa. Kwa hivyo nakwenda kutetea ubingwa wangu na bondia bingwa kabisa mashuhuri kutoka Ghana ambaye makazi yake yako Marekani, Patrick Allotey, mpiganaji mwenye wadhifa, nyota na sifa kubwa ambaye anashikilia rekodi kubwa Afrika. Nakiri kuwa amenizidi rekodi, lakini siamini kama atakuwa amenizidi uwezo, na hicho ndio ambacho nitakionyesha siku hiyo mbele ya Watanzania. Lakini jengine la pili kubwa zaidi ambalo linafanya pengine hata nikizungumza nahisi kama hasira ya kukosa adabu ya mazungumzo, naomba Mwenyezi Mungu anitoe huko, siongee maneno mabaya yakakwaza na watu wengine ambao wananiheshimu, ni kuhusiana na kitendo ambacho kimefanywa siku chache za nyuma na msanii wa Kimakonde. Jambo la kuja jimu ambayo nafanya mazoezi, ambapo tangu siku iliyozinduliwa ile jimu hakuwahi kufika kuiangalia wala kutamani kufanya mazoezi pale, lakini ameweza kufanya vile kwa kutaka kunishushia heshima yangu. Aidha iwe ilikuwa anatengeneza content kwa sababu yeye anataka kufanya video ya nyimbo au la, lakini ni jambo ambalo limenikwaza sana mimi na limekwaza watu wengi wanaoniheshimu na hata ambao hawaniheshimu, lakini ni jambo ambalo halikwenda katika sura nzuri. Binafsi nimekwazika sana mpaka leo kuzungumza hivi, na haijawahi kutokea kupigwa vita na mtu wa aina yoyote nikaitisha mkutano mkubwa wa waandishi wa habari kama hivi na nikalipa swala nguvu kwenye masikio ya watu kama hivi ambavyo imetokea sasa. Mwanzoni nilikuwa naona ni jambo la masihara, na pamoja na kuwa alikuja na makungwi wake, nilikuwa nao uwezo mkubwa wa kupigana na wote wale, kwa sababu elimu ya boxing sio elimu ya kubeba vyuma. Lakini kama nitakuwa sijatoka nje ya maana, mimi ni bingwa wa WBO Africa, na unapokuwa WBO Africa maana yake ni kama mtu amewekwa ndani anaandaliwa kuwa harusi, maana yake naandaliwa kuwa bingwa wa dunia wa kesho wa Tanzania. Sasa napotoa mkono au kumsukuma mtu hadharani katika klipu kama vile ikatumwa USA kwa bahati mbaya, maana yake inaweza kuniharibia future ambayo nilikuwa ikinikosesha usingizi kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nisingeweza kuwa rahisi kwangu kulifanya, kama ambavyo ilikuwa ni matarajio ya watu wengi kuona kama ningeweza kujibu mashambulizi yale aidha kwa kupiga mtu teke au ngumi. Nilikuwa na uwezo wa kufanya vyote hivyo, lakini kulingana na adabu ya karia yangu, machungu na Vitu nilivyopitia nyuma mpaka kufika hapa nilipo, isingekuwa rahisi kwangu kufanya maamuzi kama haya. Inaniogopesha sana kuona mtu kama Chimanogo anaamini kwenye boxing ndio sehemu ya kutokea, lakini ni sehemu ya kutokea kwa kupigana na mimi. Tangu nimejua dhamira yake ya dhati, imekuwa ikinikosesha usingizi. Nini kiko nyuma yake? Wakina nani wanamtuma? Kwa nini amejiaminisha hivi? Yaani naongea mpaka nahisi kutetemeka, kwa sababu ni jambo ambalo limenikwaza sana. Na bila kuchukua reaction ya roho ngumu kwake, maanake kesho Dulla Makabila naye atasema anataka apigane na mimi. Kwa hivyo kama kweli dhamira yake ni ngumi na amejiandaa kupigana, mimi namfungulia milango. Lakini ambacho nakileta mbele yenu wa Tanzania kwa namna yoyote ile, leo nimepigwa simu na Ahmed bin Sulum kakangu, akaniambia mkubalie upigane naye, mfundishe adabu. Juzi kuna mtu mmoja wa Mungu alinipigia simu akasema Mungu mwanamke mpige mpaka umuue. Mwingine akasema mpige mpaka asiweze kunywa uji. Kila mtu alikuwa na hisia zake. Lakini mimi nataka nifungue milango. Lakini pia niombe wa Tanzania, kitakachotokea chochote kwake siku hiyo nisiwe sehemu ya chuki, kwa sababu sio jambo ambalo nimelitaka. Na mimi sitapigana kama napigana na Harmonize, na train kama nakwenda kupigana na Manny Pacquiao. Nataka kumfanya yeye iwe ni mwisho wa kila mtu kutaja jina langu katika hali ya kukosa adabu. Mtu yeyote akitaja jina langu anapaswa awe na udhu kamili kama mtu anakwenda kufanya dua au kwenda kufanya ibada, kutokana na heshima ambayo ninayo kubwa katika nchi hii na history ambayo nimeileta katika boxing ya Tanzania au Afrika kwa namna yake, kulinganisha na miaka mingine yote ambapo umepita mabingwa wengine wote. Kwa hivyo Chimanogo, milango iko wazi na asubiri proposal yako, utakuja na nini mezani. Unapomzungumzia Patrick Allotey, napigana na boxer ambaye ameshapigana ubingwa wa dunia wa WBO, ameshapigana ubingwa wa dunia wa WBC interim. Ni boxer ambaye malipo yake madogo katika mapambano alilipwa dola 500,000, ambapo tunazungumzia bilioni. Kwa hiyo uwe na adabu ya kuja kupigana, lakini pia uje na mazungumzo yatakayoniingia akilini, sio kupigana kwa sababu kuna gari au kuna mtu anapunda atakamtoa, atafuta watu wapigane, atakayeshinda ndo apewe. Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu siku ya leo. Nashukuru kwa kuungana na mimi, lakini salamu hizi zisilale usiku wa leo. Amenipiga mikwara sana, na kwa bahati mbaya namba yake nimeifuta, lakini alishanitumia mpaka message ambazo zinaniambia ni saini, ni saini, ni saini, ni saini mkataba ambao sijawahi kuuona. Lakini ni nini? Ni kwa sababu amedhamiria na kipo kinachomwaminisha kuwa anaweza, na mimi sitaki kubeza jitihada zake, lakini 100% ninao utayari. Lakini nawahakikishia Watanzania wote, baada ya hili pambano kitakachopita kwenye koo la Harmonize ni maji tu na uji wa ulezi, hakuna kitu kingine kitakachopita. Kwa sababu kupigana na boxer akakupiga ni mbali kwa kuwa amekuzidi uwezo. Alafu kupigana na boxer ambaye amekuzidi uwezo ukatoka salama ulingoni na ukiwa umepigwa ni mbali. Sasa nafikiri ayaeke yote akilini hayo kabla ya kukubaliana kuingia katika hili jukumu zito ambalo sifikiri kama maamuzi yake yanaweza kumtoa salama pahali hapo. Asante.
Sawa, lakini leo alizungumza na aliposti posti yako ambayo wewe uliposti, akasema kwamba nakwenda kuzungumza na waandishi wa habari, lakini naomba usinizungumzie, na umeweza kumzungumzia hapa. Unafikiri nini ambacho?
Ni mbali. Sasa nafikiri ayaeke yote akilini hayo kabla ya kukubaliana kuingia katika hili jukumu zito ambalo sifikiri kama maamuzi yake yanaweza kumtoa salama pahali hapo. Asante.
Sawa, lakini leo alizungumza na aliposti posti yako ambayo wewe uliposti, akasema kwamba nakwenda kuzungumza na waandishi wa habari, lakini naomba usinizungumzie, na umeweza kumzungumzia hapa. Unafikiri nini ambacho